Baada ya magonjwa kuingia kwa mumewe na mwanawe Rahab, maisha ya familia hii haijakuwa sawa tena.
Familia yangu iko na shida sana. Hata sasa hivi bibi yangu ndiye ananifanyia kazi, ananiletea chakula kwa nyumba. Akikosa tunakaa hivyo.
This is a story ya from success to struggle. Walilazimika kufunga na kumaliza biashara. Tuko Muna, twende tusikie story ya Rahab.
Maisha hapo beleni ilikuwa imekaa vizuri sana. Siku moja tu mi sikia mtu akiniambia, "Mama Mwangi, hebu niangalie miguu." Nikamuuliza ni nini umefanya? Usiku huo alitapika damu karibu karai mzima. Kwa majina naitwa Rahabu Agari Maina. Huyu na yeye ni bwana yangu. Jina yake ni Nahashon Ng'ang'a Ndung'u. Anakuaga na shida ya heart.
Niligonjeka kutoka 2016, nikalala hospitali kitu mwaka moja na miezi kitu 3. Kutoka siku hiyo mfanyagi kazi na kunywaga dawa kila siku. Nikigonjeka tena kidogo napelekwa hospitali, natolewa maji kwa tumbo. Sasa kutoka siku hiyo sikuwagi na nguvu ya kufanya kazi.
Huyu mtoto nilimzaa kama watoto wale wengine. Lakini alipofikisha miezi 3 akaanza kugonjeka. Nikaenda Kiambu Hospital, wakaniambia ni pneumonia. Mtoto nikakuja akalazwa pia Nazareth. Nazareth pia walimtibu wakaniambia ako na TB. Tukampeleka Tigoni kumpima, wakaniambia huyu mtoto hana TB, huyu mtoto hana pneumonia, huyu mtoto anasuburiwa na meningitis. Wakanitibia mtoto meningitis. Sasa mtoto tunakaa tu na yeye hivi, lakini hawezi ongea, hawezi simama peke yake, lakini chini anaweza jikalisha.
Hey, Rahab.
Yeah.
Aha.
Mzuri sana.
Aha.
Mzuri sana.
Basi.
Mzuri kabisa.
Na kanani aka?
Kanaitwa Ndung'u.
Ndung'u.
Briton, eh.
Briton hawezi kabisa miguu yake haiko strong enough.
Hawezi kusimama. Hawezi simama juu miguu yake sio strong.
Briton sasa anastahili kufanyiwa nini?
Saa hii kile tu anahitaji ni kitu ya kumsupport asimame.
Like walking aid ama nini?
Ya. Unaona ile ya kusimama? Ya kumuingiza hapo ndani, tena anafungiwa hapa kwa magoti na hapa kwa waist.
Okay. Okay.
Ili hii magoti ipate nguvu ya kusimama yenyewe.
So, nimesikia story ya Ndung'u na pia nilisikia pia wewe you had
Mimi nilikuwa mtu tu wa kawaida tu, lakini kutoka 2016 nikaanza kufura miguu, nikaanza kufura tumbo. Kutoka hapo sijafanya kazi yoyote.
kuna kitu unatumia ama
Ni dawa, kuna dawa natumianga
so hii dawa inafanya kazi gani?
kutoa maji. Nikatae kunywa hii dawa kama siku 4 hivi, tumbo inakaa hivi.
So how are you living your life? Maisha ya saizi unaishi aje?
Kutoka sasa maisha iliharibika kabisa. Sasa hizi kwangu kunasimamiwa na bibi. Hadi anataka kibarua.
Rahab, how does it work?
Hapo beleni nilikuwa nimeweka kazi ya mafuta na makaa. Nilikuwa napata pesa ya maziwa, pesa ya diaper na pesa ya dawa. Lakini ikaenda hivyo tu ikaisha.
Hii ugonjwa ndio iliharibu biashara ama?
Nilikuwa tu naangalia tu hiyo biashara yangu. Nitoe kila kitu hapo.
Kwa hivyo unaaminia hiyo biashara ikirudi,
Kabisa, kabisa, kabisa. Mimi naiamini kabisa.
ni nini inahitajika kwa hiyo biashara?
Ni makaa na mafuta.
Makaa na mafuta ikipatikana itakuwa sawa.
Itakuwa sawa kabisa.
Na naona mko na mikebe za kupima makaa.
Tuko na
Hii tukifungua saizi inamaanisha nini kwa familia yako?
Kila kitu kimefunguka.
This is the thing yenye mnaamini kwamba inaweza ikashikilia.
kabisa kabisa.
Ninashika.
Hii itaanza. Tunafungua leo.
Asante.
Tunaifungua leo.
Asante sana.
Sawa. Sitoki hapa kama tujafungua hiki. Makaa inatoka area gani?
Hapa tu Limuru.
Hapa tu Limuru ni simu tu kupiga tu.
Nipe namba.
Yani, wow. Ndio hiyo sasa.
Jina yangu naitwa Wa Charity Kuria ama Mama Ben, tumefurahia sana kwa jambo yenye mmefanya. Alikuwa anatamani kurudisha hii kazi yake, lakini hakukuwa na nguvu.
Sasa nimeona iko poa sasa. Hata sijui venye nitasema sasa. Sasa ni kazi tu.
Nashon. Niambia kwamba kuna lazima utumie dawa fulani kila siku.
Kila siku.
Dawa ambazo umekuwa ukitumia tulienda tukazitafuta. Hii dawa utatumia mwaka mzima.
Hiyo sasa ndio Mungu sasa. Asante sana.
Asante sana.
Rahab, ulikuwa umeniambia mtoto alikuwa anapaswa nini?
Ile nini ya kumpatia support.
Tunaweza tukatoka hapa tufike Nairobi tuende kwa right place na the right doctors watuambie ni nini mtoto anahitaji ndio mtoto asaidike. Kama biashara iko sawa, mzee ako sawa, mtoto pia lazima tumwache akiwa sawa, si ndio?
Sasa
Tuende Nairobi. Hey, doctor.
Yes.
Niaje?
Yeah.
Karibu, karibu.
Asante.
Doctor, niambie.
Habari? Yeah.
Tuko hapa na Rahab na mtoto wake, mtoto wao ndio tulifeel the need ya kuangalia.
Sawa sawa. Hiyo ni mzuri.
So sijui procedure leo ni gani?
No. Mami tutamwangalia tu assess ndio tujue kitu chenye anahitaji. Kuna assessment coach huko ndani ndio tutaingia. Kulingana na mguu venye iko, it will need a splint, we call it AFO, just to position it into normal position. Weight bearing yake pia iko na issue kiasi. Kuketi iko sawa. Now we will start with AFO, KAFO and standing. Just to make him stand up, we continue with the therapy now. So ni socks kwanza, alafu after hiyo then unavalisha kiatu, unavalisha juu, si sawa?
Wanafaa juu.
Oh, inavalishwa juu ya hii.
Sasa after umefunga hivyo, after hivyo so tunaingia kwa standing, miguu ikue huko. Akiwa hivyo sasa, ndio sasa unaanza kuinua polepole
Wow. Oh my God.
hivyo.
Tunaamini Brighton ataweza kutembea na akirudi nyumbani ako sure chakula na pia wazazi wako sawa, na yote imefanyika kwa sababu yako wewe mchezaji na mtazamaji wa Tushinde. Zidi kucheza, zidi kutizama. Asante.
Saa hii ukidial *419# option 4 ama uingie kwa Tushinde.com, hakuna Probox. Jaribu.
Ni ukweli. Yaani imeshaingia na ndio tunafyeka.
Pia inaona iko ndani. Wanaongelea nini hao?
Ni shamba.
Ni shamba. Na sio moja, sio mbili, shamba tatu hapa Juja.
Very nice.
Na ni area moja development na growth iko promising sana. Stima iko ndani.
Ndio hiyo.
Maji inapatikana.
Wow.
Security iko sawa na all basic amenities zinapatikana. Shamba ni tatu na kuingia kwa draw ili kujishindia moja kati ya shamba hizi tatu ni 35 bob pekee.
Na mtu akitaka zote tatu.
Iko special ticket ya kuweza kujishindia shamba zote tatu kwa tikiti moja ya 99 bob pekee.
Hacha hiyo.
Na barabara ni nywe mpaka kwa ploti yako, na kila ploti is worth 1.5 million Kenyan shillings. Hii 2026 hatuland tu, tuna land mara tatu na Tushinde.com au *419# option 4.
Tuna land mara tatu. Au umesema vizuri sana.
We fyeka na fyeka.